Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Tumekutana na wadau wa usafirishaji kama ambavyo mmewaona. Tumekuwa na wenzetu hawa wa LATRA, uongozi wilaya ya Ubungo, kamati ya ulinzi na usalama, jeshi la polisi ndio wamejipanga, watendaji wa kituo cha Magufuli, mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Tumekuwa na kikao kizuri kwa maana ya kuja serikali kutoa mustakabali wa uwepo wa stendi hizi binafsi. Ni kwamba baada ya maagizo ya Mheshimiwa Waziri tumeyafanyia kazi ya kuhakikisha kwamba stendi zote bubu hazipo, lakini baadaye tumejiridhisha kwamba hawa waliojenga stendi binafsi waliratibiwa, waliongozwa, walitathminiwa na zimetajwa stendi 5 na mamlaka ya usafirishaji nchini LATRA. Na kwa misingi hiyo ni kwamba tuliona tukutane, tuelekezane namna bora pasipo kuleta taharuki au kumsumbua mwananchi yote, ili kuwa na usafiri mzuri. Lakini lengo la serikali kama alivyosema waziri ni kuona kwamba stendi ya Magufuli inakuwa ni mradi endelevu. Umetumia hela nyingi zaidi ya bilioni 50, lakini magari yote yataingia na kutoka. Pia kwa swala la usalama, kumekuwepo na watu wanatoka mikoa mbalimbali, wengine magari nje ya nchi. Kwa hiyo wasipopita Magufuli ambapo kuna idara zote, swala la usalama halitokuwa vizuri. Kwa hiyo tuliliona hilo, lakini pia katika kuwasaidia wananchi wetu kwamba kama hizi private terminals zimetambuliwa na mamlaka, wamewekeza na kumewekwa viwango, vigezo, basi zile zilizotambuliwa kwa mujibu wa barua ya SUMATRA ambayo tumeipata kabla utekelezaji ilikuwa haijaonekana, sasa tumekuja kugundua ipo. Kwa hiyo sasa tutatumia vigezo hivyo vilivyowekwa kwanza kukubaliana na hizo terminals ambazo zimetajwa kwenye hii barua. Hii barua imetaja terminals 5. Kwa hiyo tunaanzia na zile, na kwa sababu LATRA wametupa mwongozo mzuri wa vigezo, elekezo lingine la pili ni kuwaelekeza LATRA vile vile mlivyofanya kuzipata hizi stendi 5, mpokee maombi mengine na kuyafanyia kazi. Nyinyi mshirikiane na uongozi wa Ubungo kuona kwamba, au wilaya yote, kuona nani anastahili, mtoe taarifa, msomane, maamuzi yasomane, mkuu wa wilaya na nyie LATRA, baada ya kufanya tathmini. Kwa hiyo rasmi leo nawapa yale majukumu ambayo mliyafanya, ila katikati hapa mkayakana. Sasa nawapa rasmi leo, na hata hapa ninayosema haya ndio niliyoandika barua, nampa mkuu wa wilaya, nawapa na nyie wenyewe kwa barua, mkatimize majukumu yenu. Serikali hii tungependa kuona kwamba wadau wote wanashirikiana vizuri, wawekezaji wamewekeza, wananchi wetu wasipate adha. Kwa hiyo kikubwa hapa sasa hivi wewe ndio utakayekuwa unaleta taarifa ya stendi bubu na stendi mlizozihakiki nyinyi. Kwa hiyo kubwa hapa ni kwamba serikali sasa mkoa wa Dar es Salaam inakubaliana na mapendekezo na vigezo vilivyowekwa na LATRA, na sisi tutategemea kupitia kwenu, na kwamba mgogoro huu au sitofahamu hii sasa imeisha rasmi, imekwisha.
Na nyie sasa hivi LATRA ndio mtakaye kuwa mnashughulika na hizo private terminals. Wamiliki wa private terminals, uongozi wa serikali wilaya ya Ubungo, haraka inavyowezekana baada ya kikao changu muandae kikao namna bora ya kupata mapato. Namna bora ya kupata mapato pasipo kuleta adha ya usumbufu wowote. Mkikubaliana kwamba bwana, hivi kuna gari linakwenda huko, mna uwezo, utaratibu gani wa kwenda kucheki kwa njia ile pale, mna utaratibu gani wa kuweza kupata mapato? Kwa hiyo ni kukaa na kuweka, lakini LATRA na nyinyi muweke katika hicho kikao, sawa, mnavyopanga. Lengo letu tusilete usumbufu kwa watu wetu.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.